Kuna waganga wanatembea na wagonjwa zao. Wako watu wengi tu wagonjwa, mabinti wameenda kwa waganga, lakini mwisho wa siku kufanyiwa vitendo vya kifuska na waganga.
Pamoja na mambo mengine, hapa tulikuwa tunaangazia namna ambavyo watu wanaagizwa na waganga wa kienyeji kuleta vitu ambavyo kwa minajili yao ni kwamba vitawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Sasa leo tunazungumza na baadhi ya viongozi wa dini kuona ni kwa namna gani ambavyo wao wanapokea hali ya namna hii. Je, inaswi kuendelea kuwa hivyo au haitaki kuendelea kuwa hivyo?
Nashukuru nzuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Jina lako?
Mimi naitwa Juma Salum Mubaraka.
Naam. Tunaona watu wanaagizwa vitu ambavyo baadaye kwa maelezo yao ni kwamba vinawasaidia na waganga kuepuka kesi, lakini pia pale wanapokuwa na matatizo hapa na pale ili kuwanasua kwenye mambo ya kisheria. Umepata kusikia kitu cha namna hiyo?
Haya tumeyapata mengi, isipokuwa tu haya tumeyapata na yapo katika jamii, isipokuwa kubwa ambalo mimi naweza nikasema tiba yoyote ambayo inaenda kinyume na mafundisho ya Uislamu na kinyume na mfumo wa kibinadamu, tiba hiyo inakuwa ni batili, hata kama itakuwa ina faida gani kwa huyo mgonjwa. Kuna msemo mmoja Kiarabu unasema, kucherea madhara ni bora kuliko kupata manufaa. Yaani mtu anataka apate utajiri kwa haraka haraka, lakini ili aweze kupata ule utajiri wake auze kokeni. Sasa madhara yatakayopatikana ya kokeni ni makubwa zaidi kuliko ule utajiri wake. Kwa hiyo tunasema ni bora kuacha kuuza kokeni kuliko kupata nini? Kupata utajiri. Kwa mfano, mtu ili apate utajiri aambiwe kwamba muue mwanawe au azini na mtoto wake au afanye jambo ambalo kisheria halipo, jambo hili linakuwa katika Uislamu ni batili, na hata kiimani nyingine vile vile jambo hili linakuwa halifai.
Na mambo haya yanaonekana kuendelea kujitokeza hapa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na madhara ni hayo ambayo tunayataja ya watu kuwa wengine wanauawa, wengine wanafanyiwa ukatili. Sasa nyinyi kama viongozi wa dini mnazungumziaje hii?
Sisi kama viongozi wa dini, kwanza kwa upande wa sisi Waislamu ni kuwanasihi Waislamu kurudi katika mfumo wa Qur'ani na Sunna, kufuata kama vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tuwanasihi watu wote kwa ujumla kwamba jambo hili kisheria halifai, na mtu yoyote ambaye atakuwa amebainika kwa hili ni bora kwamba kutolewa wazi ili sheria ziweze kuchukua nini, kuchukua mkondo wake. Lakini kwa sisi Waislamu jambo hili halifai kiimani na hata kijamii vile vile.
Hivi wale wanaofanya kazi hiyo wako kisheria au hawako kisheria? Kwa maana ya, kwa sababu tunajua kazi za uganga zina sheria yake na zina maelekezo pia. Hivi kwa wale ambao wanayafanya hivyo ni kukiuka utaratibu au ndio utaratibu wa hiyo kazi?
Labda mimi nikufahamishe ndugu mtangazaji, katika 75% ya waganga wote Tanzania ambao wanaofuata sheria ni 25% tu ndio atakao kuwa wamefuata hizo kanuni, lakini 75% ni watu ambao wanaofanya kazi kiholela na ni watu ambao hawafahamiki katika tiba za kijamii wala katika tiba hizo za hawatambuliki. Yaani ni watu ambao wamevamia meza hali ya kuwa hawajafuata sheria na wala hata hivyo vibali hawana. Kwa mfano, ukiangalia kwa hapa kwetu tu, fanya research ya wataalamu wote, kuna wataalamu wengi hapa, lakini utakuta wenye hivyo vibali vya kufanyia nini kazi ni 25%. Wote hautakuta wana vibali vile vya kisheria,
Unadhani kwa sababu gani?
kwa sababu ufuatiliaji hamna, kwamba waliopewa mamlaka hayo hawafuatilii kiukamilifu kazi zao.
Mtazamaji, pamoja na mambo mengine, tunataka kujua madhara ambayo yanaonekana ama yanawadhuru watu kwa namna moja ama nyingine. Hapa tunataka kufahamu kutoka kwa kiongozi huyu wa dini kwamba ni yapi ambayo moja kwa moja anayaona kwamba ndiyo madhara yanayotokea ndani ya jamii kutokana tu na kwamba hawa watu hawafuati taratibu za kiuganga au kutoa huduma hiyo ya tiba.
Yapo mambo mengi sana. Kwa mfano, kuna waganga wanatembea na wagonjwa zao. Wako watu wengi tu wagonjwa, mabinti wameenda kwa waganga, lakini mwisho wa siku kufanyiwa vitendo vya kifuska na waganga. Hayo yapo, na mimi nimeyashuhudia. Siku moja kuna mtu akiwa akieleza vitu kama hivyo, mnaelewa kwamba kaenda kwa mtaalamu, lakini yule mtaalamu ambia hili jambo lako liwe hivi, kuna dawa niweke huku nifanye na wewe na vitu kama hivyo kama hivyo. Kwa maana kwanza magonjwa yanakuwa ni mengi, kwa sababu hao wanaofanya hizo kazi ni watu ambao hawana ile adabu ya hiyo kazi. Kwa unaweza ukamkuta mganga akatembea na eneo mtibu, vitu kama hivyo, na mtu kwa sababu kaenda na shida, naamini kwamba nikifika hapa mimi nitafanyaje, kwa anakuwa yuko tayari kufanya uchafu na nani na ule mganga. Ni vitu kama hivyo vinafanyika. Lakini kitu kingine ndo kama hayo mambo ya kishiriki, kwa kupoteza gharama kubwa. Mtu anapoteza hela nyingi, anaambiwa bwana toa 100,000. Kwa uchumi wa sasa hivi mtu kahangaika huku na huku, 100,000 anatoa, aagiziwe kuku, aagiziwe nini, lakini bado tiba anaenda kuifanya sio tiba sahihi, manake anapoteza hela kwa tiba ambayo haiendani na tatizo lake. Kwa unakuta kwamba uchumi unashuka kwa sababu watu wanapoteza hela pasipo kuwepo na faida yoyote, lakini vitendo vya kifuska vinafanyaje? Vinazidi. Lakini mauaji ya kikatili kama hivyo, aribino na vitu vinginevyo, viungo kama hivyo vinahitajika, lakini vile vile inapelekea mpaka wazazi wengine kushauriwa kuzini na watoto wao. Haya ni madhara ya uganga wa kiholela.
Mtazamaji wa EATV, pamoja na mambo mengine, hapa tulikuwa tunazungumza na mmoja kati ya viongozi wa dini ambaye amethibitisha athari ambazo zinaendelea kujitokeza kutokana na kile kinachoelezwa kuwa ni waganga kuwatuma watu kwamba walete vifaa fulani ili waweze kupata tiba, hali ambayo wakati mwingine madhara ndio hayo yanaelezwa kujitokeza